Wanandoa wawili wameweka rekodi mpya ya kuwa na ndoa fupi zaidi mara baada ya kuivunja ndoa hiyo wakiwa ukumbini katika sherehe ya harusi yao mara baada ya kuifunga ndoa hiyo. Kinachotajwa kuivunja kwa haraka ndoa hiyo ni maneno ya wimbo aliochagua bi harusi yanayosema kuwa kuanzia muda huo mume atakuwa chini ya milki na utawala wa mwanamke huyo. Ni maneno ya wimbo wa msanii Lamis Khan uitwao Kisiri ya Mesiatara. Maneno hayo na yanukuu na yanasema: mimi ni mtawala, utatawaliwa chini ya maagizo yangu madhubuti, nitakufanya wazimu ikiwa ungewatazama wasichana wengine mitaani. Ndiyo, nitatawala. Wewe ni kipande changu cha sukari, mradi tu uko pamoja nami, utatembea chini ya amri yangu. Maneno hayo yalisikika katika wimbo huo, huku bi harusi akionekana kuufurahia wimbo huo na kuucheza. Wakati yeye akifurahia, mambo yakawa tofauti kabisa kwa bwana harusi huyo raia wa taifa la Iraq. Kulipotokea mkasa huo, akiwa pamoja na ndugu zake, walihisi kama ni ujumbe wa kuwakebehi, na ndipo alipoonyesha ghadhabu zao za waziwazi. Bwana harusi kwa ghadhabu aliamua kuivunja ndoa hile pale pale na kuondoka pamoja na nduguze, huku akimwacha bi harusi huyo akibaki solemba. Unaambiwa sio mara ya kwanza kwa wimbo huo kuhatarisha ndoa zilizofungwa katika taifa hilo la Iraq. Ndoa ilifungwa Iraq, ikavunjwa Iraq. Bwana harusi na bi harusi wote ni raia wa Iraq. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Weka komenti yako hapo chini, halafu sisi itatufikia. Mimi naitwa Harith Jahar.